Ni kiwango kikubwa zaidi cha ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukiukwaji wa haki za binadamu. Pamoja na jitihada za wananchi kuripoti, serikali kufanya kazi yake, asasi za kiraia kuchukua hatua mbalimbali za kutekeleza afua zinazolenga kuondoa vitendo hivyo, bado tunaona hali ya ukiukwaji wa haki za wanawake na vitendo vya ukatili wa kijinsia vikiendelea kwa kiwango kikubwa zaidi. Kuendelea kwa hali hii kunahatarisha kwa kiwango kikubwa zaidi uhai na usalama wa baadhi ya makundi ya pembezoni na hususan wanawake na watoto pamoja na watu wenye ulemavu. Zaidi tunaona kuzoroteshwa kwa ushiriki wao kwenye uchumi na shughuli mbalimbali za uzalishaji zinazolenga kuhamasisha na kukuza ustawi wao na ustawi wa taifa kwa ujumla. Taasisi ya Door of Hope Tanzania tunaona kiujumla kwamba mwenendo wa matukio haya ya ukiukwaji wa haki za mbalimbali za makundi ya kijamii kupitia vitendo vya ukatili na wa kijinsia na ukiukwaji wa haki za binadamu, na kwa ufuatiliaji wetu tunaona zaidi matukio haya ya wahanga ni wanawake ndio wanakuwa ni wahanga wakubwa zaidi na watoto. Na kwa kipindi cha hivi karibuni tunaona ongezeko kubwa sana la vitendo vya ukatili kwa watoto wa kiume, jambo ambalo limekuwa halisemi hadharani mara nyingi, lakini watoto wa kiume sasa hivi wanakatiliwa zaidi pengine na wanavyokatiliwa watoto wa kike. Na jitihada sasa tunatamani kuona zinaelekezwa kwa makundi yote haya yote mawili. Pamoja na elimu inayotolewa kwa umma bado haijitoshelezi au mahitaji yake haijitoshelezi kabisa. Nguvu kubwa inaelekezwa kwenye kupambana kuliko kwenye kuzuia. Na vitendo vya ukatili wa kijinsia vinapaswa kuzuiliwa kwa sababu vinapojitokeza matatizo yanakuwa ni kubwa zaidi. Na kwa takwimu tulizonazo ni kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia vinachukua gharama kubwa zaidi ya mara 4 pale ambapo hatua za kuzuia zingeweza kufanyika. Lakini tukiacha hatua za kukabiliana na tatizo hili kupitia kuzuia likashamiri, maanake tunaendelea kuleta madhara makubwa zaidi kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tumeona zaidi kama taasisi kwamba wanawake na watoto wanaendelea kunyonywa kwa kiwango kikubwa zaidi. Pamoja na jitihada hizi, kesi zinazoripotiwa kwa wakati tofauti, zipo kesi ambazo ya kwanza tunaona zinasababishwa na kuzoroteshwa au kutozingatiwa kikamilifu na hivyo wanafamilia kuamua kumaliza wenyewe, na hali hii unachochea ongezeko la vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na kuzuia ukatili wa kijinsia inakuwa ni changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo kutozingatia zile kesi. Lakini jambo jingine ni mchakato wa uchunguzi wa kesi mbalimbali zinazoripotiwa kuchukua muda mrefu, na hivyo kuathirika kukata tamaa kufuatilia vitendo vya kesi hizo, na hivyo kupelekea kukosa haki za na vitendo kuendelea kushamili. Lakini jambo jingine ni mizunguko na mihangaiko ya waathirika wa vitendo vya ukatili. Tumeona kabisa waathirika wa vitendo vya ukatili wa kijinsia wamekuwa na pata changamoto zaidi ya kuzunguka mara nyingi kutafuta haki. Wengine wanazunguka kwenye idara za ustawi wa jamii, taasisi mbalimbali, wengine wanaenda polisi, wengine wanapaswa kwenda hospitalini, na hiyo yote inachochea changamoto kubwa zaidi ya wahanga kukata tamaa, na hivyo vitendo vya ukatili vikaendelea kushamili. Tunaendelea kubaini kwamba kesi nyingi zinazoripotiwa haziripotiwi kabisa. Zinaripotiwa zinazoripotiwa na kuwekwa kumbukumbu ni chache. Kwa maana kwamba kesi nyingi sana haziripotiwi na zinazoripotiwa ni chache, ni zile tu ambazo unakuta waandishi wa habari wapo kwenye hayo maeneo au labda wananchi wenye uelewa wameripotia, lakini wanawake na wananchi wengine ambao wako kwenye ngazi za vijiji kule ambapo vyombo vya habari havifiki, kesi zile zinakuwa haziripotiwi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tunatatua changamoto, lakini ni changamoto kidogo sana kwa yale maeneo ambayo taarifa zinajitokeza. Lakini kitu kingine ambacho tumekibaini ni kuchelewa kuchukua hatua za makusudi. Zipo kesi zimebainika, wananchi wanatoa taarifa na wanakosa ushirikiano kwa baadhi ya maafisa. Tunaona kabisa wananchi kuwapo wanaojitokeza kwa kiwango kikubwa. Tumeona kesi zinajitokeza, tatizo linajitokeza zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili, viongozi wa serikali au watendaji kwenye ngazi za ustawi wa jamii na polisi hawachukui hatua kikamilifu haraka inavyotakiwa. Kwa hiyo kuchelewesha kule kunakatisha tamaa wananchi na vitendo vile vinaendelea kushamili. Lakini jambo jingine, watuhumiwa wengi kuachiwa uhuru kwa sababu mbalimbali au kulipa faini kidogo, na hivyo kuendelea kuwa na tishio kwa jamii. Kama inatokea wananchi wanatoa taarifa na watuhumiwa wale wanachukuliwa hatua na baadaye wanaachiwa au wanatoa faini kidogo, ile inachochea kwa kiwango kikubwa zaidi wananchi kuwa na hofu zaidi kuendelea kutoa taarifa zinazostahili. Lakini mwisho wa siku tunaona kwamba wanatu wanaachiwa uhuru, maana yake tatizo litaendelea kushamili kwenye maeneo yetu. Jambo jingine kubwa ambalo tunalitazama ni swala jingine ambalo alisemi kwa kiwango kikubwa. Ni kweli kila mtuhumiwa anatakiwa Apate mtu wa kumsemea, apate chombo cha kumsemea au apate watu wa kumtetea kwa maana ya mawakili, wanasheria. Lakini pale ambapo makosa ya ukatili uliokithiri, aidha mtu amekatwa mikono, viungo vyake vimeondoka, mtu amekatwakatwa vipande, ushahidi umejitokeza kabisa kwamba mtu amebakwa kwa kiwango kikubwa zaidi, na bado wanasheria wanaendelea kuwa sehemu ya kutetea yule mtu kwamba labda hajatenda kosa, pia ni changamoto kwetu sisi. Tunatamani kuona hata wanasheria, mawakili tunashirikiana nao kukabiliana na vitendo vya namna hii kwenye jamii zetu, kuliko kuona mtu amekatwa mikono yote miwili na bado anapata mwanasheria wa kumtetea kwenye vyombo vya kisheria. Ni jambo ambalo linatupa wasiwasi kubwa zaidi. Lakini jambo jingine, ndugu kuendelea kushirikiana na wahalifu. Jambo hili linaweza ikawa linanufaisha wanandugu au jamii kwa ujumla pale ambapo matendo yanajitokeza. Lakini tunafikiri kwamba ndugu wanapaswa waelewe kwamba kuendelea kuficha vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kubagaini au kuelewana na wale watenda makosa yale ni jambo ambalo haliwanufaishi wenyewe, hainufaishi mtenda kosa, mtendewa, wala hainufaishi taifa. Kwa hiyo tunatamani kuona jamii tunapopambana kama asasi za kiraia na wadau wengine wa masuala ya haki za wanawake na haki za binadamu, basi tuone jamii nzima, wanafamilia na wale wote wanaguswa moja kwa moja. Tunashauri nini hasa katika jambo hili? Tunashauri mambo makubwa manne au matano. Moja, tunahitaji kuona elimu kwa umma. Tunawasihi serikali kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kutoa elimu kwa umma kwa kiwango kikubwa. Jamii inabadilika, vizazi vinabadilika, lakini wananchi wanapaswa waendelee kupata elimu inayotosheleza mahitaji. Kwa maana kubwa zaidi kwamba tunahitaji elimu kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, na kila mmoja kuwa sehemu ya elimu. Elimu kwa wanafunzi, kwa sababu tumeona wanafunzi wanakatiliwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na mwisho wa siku tunaweza kukuta kwamba tuna jamii ambayo inauelewa vitendo hivi na namna kulipotia vitendo hivi kwenye maeneo husika. Jambo jingine, tunataka kuona mifumo iliyopo inatumika kikamilifu. Kwa mfano, kwa sasa tuna viongozi kwenye ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, tuna mabaraza ya usuluhishi na kadhalika. Hawa watu wote tunahitaji kuwaona wanashirikishwa kupitia kujengewa uwezo, ili mwisho wa siku wasimalize hizi kesi kinyumbani nyumbani, kienyeji kienyeji. Kesi zipelekwe kwenye vyombo vinavyotakiwa na vyombo vinavyotakiwa vichukue hatua kama tulivyoshauri. Lakini jambo jingine tunashauri kufanyika kwa tafiti. Tatizo hili lipo la kutosha, lakini unakuta labda taasisi ya Door of Hope ina taarifa zake, polisi wana taarifa zao, ustawi wa jamii wana taarifa zao, yani kila mmoja na taarifa yake. Lakini tunahitaji kujua kabisa kiwango cha tatizo hili kwenye eneo letu ni kipi. Kuna ukubwa wa tatizo kwa kiwango gani, ili tunavyochukua hatua tuchukue hatua zinazoshabiliana na ukubwa wa tatizo uliopo. Na kingine ni kwamba tunataka kuona kama kuna uwezekano wa kuangalia masuala ya mila, desturi, imani kama bado ziko relevant au zinaendana na mahitaji ya sasa hivi. Kama kuna uwezekano basi tufanye mabadiliko yanayotakiwa, lakini tutafanya hivyo kama tutafanya tafiti mbalimbali kuona kama kuna mila ambazo pengine ni vichocheo, kuna mienendo na tabia ambazo ni vichocheo vya masuala ya ukiukwaji wa haki za wanawake na haki za binadamu. Jambo jingine tunahitaji kuhakikisha tunakuwa na majukwaa ya kujifunza kwa pamoja. Na hili jambo ni muhimu zaidi. Tunahitaji learning and information sharing sessions ambazo zinawaleta pamoja wadau kwenye ngazi ya mkoa kutathmini hali ya mwenendo wa ukiukwaji wa haki za binadamu na haki za wanawake, matendo ya ukatili kwa watoto na kadhalika. Sasa hivi kila mmoja anafanya kivyake. Hatujui hali ya ilikoje kutokana na tathmini labda ya taasisi ya Door of Hope. Waandishi wa habari ndio wenye taarifa nyingi zaidi za ukiukwaji pengine kuliko ilivyo serikali au vyombo vingine vya serikali. Polisi wana taarifa zao. Tukikutana kwa pamoja tukajadiliana na tukaweka mbinu zinazoshabihiana, zinazofanana, inaweza kutusaidia kumaliza hili tatizo kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunatamani kuona kwamba kuna haja ya kujifunza kwa pamoja, tuone mbinu zinazoweza kushabihiana na hali halisi ilivyo, tuone waandishi wa habari wanashiriki, viongozi wa kimila wanashiriki, viongozi wa dini wanashiriki, asasi za kiraia zinashiriki, polisi, dawati la jinsia wanashiriki, mahakama inashiriki, waendesha mashtaka wanashiriki. Sote kwa pamoja tushiriki kutathmini na kuweka mbinu za pamoja kushabihiana na tatizo hili. Lakini jambo jingine tunafikiri kwamba tunahitaji huduma za pamoja, kwa maana ile kuwa na one stop center. Kuna wahanga wengi sana wanapata haya matatizo, kama nilivyosema, wanazungushwa zungushwa. Wengine watakwambia lazima uwe na PF3 kupata hii huduma, wengine watakwambia labda pita polisi, wengine pita hospitalini, wengine pita ustawi wa jamii, wengine pita taasisi fulani. Kwa jambo lile mtu akishakatiliwa na akaendelea kuzungushwa kwenye maeneo tofauti tofauti, inamkosesha ile utayari wa kuendelea kufuatilia jambo lake. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuna haja ya kuwa na one stop center, sehemu ambayo mtu akija kuripoti tatizo polisi, pale pale akuta hospitali, pale akute daktari, pale pale akuta asasi ya kiraia, pale pale apate mwanasheria, pale pale kila kitu kipatikane pale pale, ili mwisho wa siku tuone wale ambao wanapata changamoto wasiendelee tena kurudi nyumbani Wakaugulia maumivu kwa sababu ya mchakato ule kuwa mrefu na kuwakatisha tamaa. Jambo jingine ni msaada wa kisheria. Tumeona wengine kabisa wanapata ukatili wa kiuchumi, wanapata ukatili wa kimwili na wanapaswa kwenda mahakamani kesi zifunguliwe. Lakini tulichokibaini mpaka sasa hivi kama taasisi, tumeona wengi wao wanapata changamoto ya msaada wa kisheria, kesi zao zinaishia hewani au wanaishia kukosa haki kabisa, washakatiliwa na haki wanakosa kwa sababu wamekosa msaada wa nini? Wa kisheria. Taasisi yetu kama taasisi ya Door of Hope tumeweka kituo cha msaada wa kisheria tayari, na tunafikiri kwamba kitaenda kuwasaidia watu wa kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma kupata huduma zile bure, na hasa wale ambao watakuwa tumehakikisha kwamba kabisa wana uhitaji, kwa sababu tumeona watu wanakatiliwa, msaada wa kisheria unakosa, haki yao inapotea. Kwa hiyo anapoteza mara mbili, haki haijapatikana na watenda makosa wale wanaachiwa huru bila kuchukuliwa hatua za kisheria.